Wewe ujue kabisa umeitwa kwa kusudi la nani? La Mungu mwenyewe. Na neno la Mungu linaonyesha wazi katika Warumi 8:28 kwamba ukiwa umeitwa kwa kusudi la Mungu, chochote kibaya kinageuka kuwa chema. Ndipo hapo sasa, na ndipo hapo kusudi la Agano Jipya, kwamba hutakuja ukutane na baya tena katika maisha yako. Sasa mwambie Mungu, nakushukuru leo nimejielewa. Kama nilivyocheza nitacheza maisha yangu yote. Na nyie kama tulivyowaimbia tukacheza hivi. Kwa Ubarikiwe, ihimidiwe kwa mambo makubwa ambayo umeyafunua asubuhi ya leo. Baba, tunakushangilia, ni Mungu mzuri, unatenda kwa mambo ya ajabu. Imekuwa Baba. Sasa Bwana Yesu mwenyewe umeona alishasema katika Mathayo 26:29 kwamba hatakunywa tena damu inayotokana na mzabibu, bali atakunywa ile mpya katika ufalme wa Baba yake. Sawa, eh? Ambayo inapatikana katika Ufunuo wa Yohana 11:6. Amepewa mamlaka ya kubadilisha maji kuwa nini? Damu. Na sasa ni damu ya msamaha inayoondoa uchafu wa kila aina, inaondoa uasi, uovu, inaondoa dhambi, inaondoa ukaidi, inaondoa ukafili, inaondoa vinyago. Sasa leo tunasimamisha ibada hii ya shangwe na furaha ambayo imekuondolea kujitengenezea madeni wewe mwenyewe bila sababu. Unajua ndio jambo kubwa limefanyika leo kwamba tunajitengenezeaga nini? Madeni. Sasa leo damu hii ifute madeni ulionayo. Sawa, eh? Na bila kujali yalisababishwa na nini. Inawezekana tulilazimika kukopa, lakini leo Mungu kwa damu hii akufutie nini? Madeni. Sawa, eh? Uwe na amani, ile deni ulilonalo Mungu analifuta kwa hii damu yake mwenyewe. Maanake neno linasema katika Isaya 23:19 kwamba Mungu si mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu hata ajute kwa kile ambacho amesema. Unaamini? Sema, Mungu Baba, nalibariki jina lako asubuhi ya leo.
Kila mmoja mshukuru Mungu, eh? Baba, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua Bwana. Asante kwa kuabudiwa hakuna kama wewe. Asante kwa mambo makubwa mazuri ambayo umetutendea, umetufutia madeni leo, umetufutia wasiwasi.